On Green Fix tonight, Kenya, like many developing nations, is grappling with the growing challenge of waste management as urbanization increases. The volume of waste generated, especially in cities, continues to outpace the capacity of existing waste management systems. Poor waste management poses serious risks to public health, the environment, and the economy. Now, in a bid to address this crisis, Elvis Otieno from Nakuru has invented a system that incinerates waste without releasing harmful emissions into the atmosphere while using the heat generated in the process to produce electricity. Mike Kyalo reports on this week's Green Warriors.
In London Ward, Nakuru County, Elvis Otieno wakes up to do what he loves most, innovation. Despite having only a high school education, he has never lost hope. Poverty denied him a chance to pursue further studies after sitting his KCSE exams 2 years ago. But his creativity is clear. His goal is to protect and transform the world into a safer place by solving pressing challenges.
Nikiamka asubuhi, ile kitu ya kwanza waga nafanya, waga na thank God kwanza, hiyo ndio kitu ya kwanza. Alafu then nita take like 2 hours kwenda kwa study. Then nita take another 2 hours nifunge nimalize ile kitu yenye sikumaliza usiku. Juu mostly mi huwaga nafanya shughuli zangu usiku wakati yani dunia imetulia, yani watu wanalala, hakuna mtu wa kukusumbua.
One of his innovations is the waste-incineration system, which does not pollute the air or the environment. He designed several stages to achieve this, with the final stage producing electricity from the process.
So, nimecome up na hii project ya kuchoma takataka but tusijaribu ku pollute yani environment. But at the same time tukichoma hii takataka tutakuwa tuki produce electricity kutoka kwa hii mashini.
At stage 1, waste is burned inside a chamber lined with cotton wool. Black smoke is then passed into pipes drawn by solar-powered fans installed at the front. Cotton wool is placed in separate sections to further filter the smoke.
Kwa hii part ya kwanza tutakuwa na container, tutakuwa tumedivide into 3. Ya chini itakuwa ya kuchoma takataka na hiyo ingine ya katikati itakuwa ya ku generate electricity. Hiyo part ya kwanza penye moto ina hit ya kwanza kabisa. Then second part ya juu kabisa tutakuwa na penye ile soot, ile ya ile moshi ile ya black kabisa. Sasa hapo ndo tutakuwa sasa tukiichukua kutumia fibers. Juu fibers mostly huwaga haziungui. Hii fiber ikishachukua hiyo soot ya kwanza, ile thickness kabisa, ile thick kabisa, ile kabisa. Sasa inapampiwa in na fans. Kutakuwa na stages mbili yenye ile moshi ikitoka kwa ile fiber inaenda kwa container mbili. So container hizi mbili za side na side kutakuwa sana cotton. Sasa si fiber tena, cotton, wet cotton, wet cotton ya kushika sasa ile moshi ile yenye imebaki.
As the smoke is filtered of dark residue, it passes into water where chemical mix and remain trapped. The remaining smoke then goes into additional filters, while water on the other side reduces its temperature.
Tutaenda container za mwisho mwisho hizo za mbili za juu zenye sasa iko na last cottons. Sasa ishike sasa ile moshi ile yenye imefade kabisa, yani sasa ni clean energy. Yenye sasa ni clean kabisa, ile clean energy kabisa clean. Tutashika ile clean energy kabisa kuconfirm ndani ya maji kama imekuwa safi, tutaiconfirm. Ndio to make sure yani takataka yetu tumechoma ni imekuwa safi.
Eventually the smoke is released into the atmosphere. Meanwhile, the intense heat from the burning waste heats metal pipes filled with water, producing steam that generates electricity. Nothing is wasted here.
Kwa hizi container tutatoa hizo cotton, then turudishe tena kwa moto yetu. Juu cotton inaungua, si fiber tunatoa, ni cotton tumetoa. Tunarudisha pale ndani, tunachoma tena, tena inarudi tena ile moshi tena. Sasa tena inatrapiwa tena. Yani hakuna kutoa hii moshi yani kwa hii mashini. Yani ikuwe ni kitu yani imetrapiwa hapo milele kabisa, itaipollute kitu yoyote hata ikitaka, hata ikiwish. Ni hewa safi na stima. Hiyo ndio kenye tunataka production yetu tunataka kwa hii mashini.
This is just one of many innovations developed by Elvis Otieno. His small workshop is filled with projects he has worked on since completing high school 2 years ago.
All focused on solving global challenges.
So, mi ile vision yangu ile kubwa kabisa yenye mimi niko nayo tu kabisa kabisa. Yani tuseme ni kumake, yani niko na kampuni yangu yenye itakuwa ikitoa solution kusave dunia kabisa kabisa.
All the power from his room is solar generated.
Sasa mkono yetu itaenda pole pole, inasonga pole pole.
He also grows a plant known as Madeira vine on the roof and walls, which produces oxygen and helps regulate temperature.
Huyu kijana hata akiajiriwa na serikali, unaona hizi ni vitu ambazo zinaweza saidia mazingira. Hii mambo ya kurusharusha takataka kila mahali itapungua.
Sasa mimi kenye nilikuwa naomba Mungu, Mungu akimfungulia apate hata kosi yoyote aende, ndio Mungu afungue apate njia ingine ya kutengeneza hii vitu yenye anatengeneza hapa.
Despite the challenges he is facing in life, Elvis Otieno lives with a vision that one day his inventions to make the world a better place will help his family get out of poverty. From London Ward in Nakuru County, my name is Mike Chalo